Wanakusubiri ili uweze kuwafikishia angalau kwa kile utakachojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd.
Na baada ya
Ndugu zangu, kwanza kabisa waheshimiwa viongozi wote mliohudhuria, viongozi wa kutoka nje ya mkoa na viongozi mliopo katika mkoa wetu huu wa Shinyanga, waheshimiwa wakina mama na waheshimiwa wanafunzi, bila kuwasahau waalimu. Mimi leo nilikuwa na hamu kubwa sana ya kuzungumza, tena nilikuwa na hamu kubwa sana ya kuzungumza, nieleze kwa upana kidogo, lakini kwa bahati mbaya au labda ndivyo Mungu alivyopanga, kwa sababu kuna nyakati ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza kwamba sitatu, mafungu sita minarrahmani, hutokana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, laisat mina shaitani, si katika shaitani. Moja katika mafungu hayo sita ni kuyachelewesha mambo ya Mungu halafu na kuyatengenezea mpango yakaakhirishwa sana mpaka katika wakati ambao ni duni, akili zimechoka, mwili umechoka, watu wanasinzia, hata ule utulivu ule tena haupatikani. Wakati kama huo ndio unataka la Mungu lizungumzwe. Saa wakati kama huo unakuwa ni mgumu sana na unampa tabu sana yule muongeaji aongee kwa ufundi sana mpaka watu wapokee neno la Mungu. Mimi nilifikiria na nilitaraji kuwa milango ya saa 7 hivi nitaanza kuzungumza, nilivyotarajia mimi. Sikutaraji kuwa labda nitazungumza milango ya saa 9 karibuni hivi saa 9 hivi. Sasa mimi kabla sijazungumza nilikuwa natoa rai kwamba hafla zetu hizi ziende kwa mujibu alivyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu wakati huu Mtume kasema kuwa wakati ni kitu ambacho kina thamani sana kulikoni vitu vyote baada ya Uislamu. Huu wakati huu utaona Mungu kapanga swala ndani ya nyakati, kapanga hija ndani ya nyakati, kapanga somu ndani ya wakati, kapanga mambo yake matukufu yote ndani ya nyakati. Kwa maana kwamba ukifanya kitu chako nje ya wakati Mungu hakikubali. Na ndiyo maana Mungu anakuwa anaapia katika nyakati, wadhuha walfajri walaili washamsi. Kwa sababu gani Mungu aapie vitu hivi? Kwa sababu wakati ni kitu chenye thamani sana. Ashamsuddin Adh-Dhahabi anasema ukimuona mtu, Jalaluddin Suyuti anasema kuwa ukimuona mtu anapuuzia wakati, hajali wakati, basi ni dalili tosha ya kufahamisha kuwa mtu huyo yuko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukimuona mtu anathamani wakati ule, wakati ule anaupa thamani, anauheshimu, ni dalili ya kuwa mtu huyo yuko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kuna baadhi ya watu walikuwa na silimu wanaingia katika Uislamu, Mtume anawaambia Wewe uliumbwa hali ya kuwa ni Muislamu kabla hujaingia katika Uislamu. Khuliqta muslima kabla alislam. Mtume anawaambia kabla hawajaingia katika Uislamu. Sasa mimi rai yangu ya kwanza ninayoitoa, tungelikuwa tuna madrasa zetu hizi tunazipangia muda kama dakika 10 10, dakika 10 10. So madrasa inapiga nusu saa nzima, dakika 45. Kuna madrasa moja ninahesabia ikapiga dakika 45 nzima peke yake tu. Sasa sijui ni kumkomoa mtu wao, sijui ni kufanya vipi.
Sallu ala nabii.
Maana hata yule MC yule anasogea labda pale karibu kidogo na yule msemaji na msomaji yule, labda atishike kidogo, aone aibu kidogo. Wapi hizi madrasa tuzipangieni muda jamani. Kuna vitu ambavyo Kiislamu vinatakiwa viwahishwe. Moja katika vitu hivyo, waadhi kwanza uwe uthaminike sana, kumtakia rehma Mtume ithaminike sana. Imamu Subki akasema qiyamu ile ithaminiwe sana. Hata almarhumu alikuwa haendi nyumbani mpaka qiyamu imekwisha, ndio unamwona anasema sasa shekhe, twende nyumbani. Mungu amrehemu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mimi nilikuwa nataka nitoe rai yangu hiyo kwanza, ndugu zangu, lakini nilikuwa nimekusudia jambo langu la kwanza nisahihishe kidogo ule uchapishaji, sio kumsahihisha mtunzi. Yule mtunzi yuko sawa sawa. Nataka nisahihishe uchapishaji ule kuwa mashine kidogo imeteleza kidogo mashine. Sasa kuna baadhi ya sehemu niliomba kidogo Barzanji, nilimwomba shekhe wa wilaya niletee Barzanji kidogo, nilikuwa nimetiatia mahala kidogo alama alama, nikasema hii ndio itakuwa la kwanza, halafu nyingine la pili, la tatu, la nne, alafu nimalize. Kwa hiyo mimi sitozungumza sana, hata ule usahihishaji wangu ule itakuwa baadhi ya sehemu tu. Siku nikipataga nafasi nitazungumza. Katika Barzanji wale wasomi, nyinyi wasomi, ni wasamihi idha wada'tihi, yule anayeambiwa ni mwanamke. Wasamihi idha wada'tihi, idha wada'tihi, useme idha wada'tihi, kosa. Sasa pale kuna mashine ili, sio kwamba namkosoa shekhe huyu. Shekhe ni shekhe mkubwa sana, watu wanakosea kutaka kumkosoa shekhe huyu wa Barzanji. Ni shekhe mkubwa sana katika madariji Saudi, ndio utaona uhodari wake huyu shekhe. Kwa hiyo pale kidogo tusahihishe pale, ni wasamihi idha wada'tihi. Sasa pale imewekwa moja tu, tadhhabina, so tadhhabi, tadhhabi mwanamke, tadhhabina, tadhhabi unani unamwamrisha. Sasa malaika wale Bibi Amina wakati ana mimba ya Mtume walimshukia, wakamwambia sasa wasamihi, na umuite, wasamihi, na wanamwamrisha umuite, idha wada'tihi, pindipo utakapokuwa wewe umejifungua mtoto huyo. Unaona? Sasa hilo ni moja kidogo nataka niweke sawa. Alafu sehemu nyingine Ni wafi hila, sawa sawa fi hula. Hakuna katika lugha ya Kiarabu kwamba wafi hila, wafi hula husnihi tahu. Hakuna katika taji la harusi, hakuna katika munjidi, hakuna katika lisanu la Arabi neno linalosema kwamba hula ni hila, wa fi hila bikasri ha, wa fi hila husnihi tahu, na katika uzuri wake ametoshewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ule uzuri wake ule basi ni 100 kwa 100, hakuna tena upungufu. Sasa ni wafi hila sana sehemu zinginezo ambazo sitaki kuzizungumza. Sasa mazungumzo yangu yanaanza hivi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, huyu tunataka kumzungumza hapa, ni mtume wa ajabu sana. Ni mtume katika mitume, katika manabii